Tulipokea malalamiko 47. Kati ya hayo malalamiko 29 yalihusu rushwa na malalamiko 18 hayakuhusu rushwa, ambapo kati ya malalamiko yaliyohusu rushwa malalamiko mawili yalitolewa ushauri na malalamiko mawili yalihamishiwa idara zingine na malalamiko 14 yalifungwa. Labda nitoe ufafanuzi hapa. Kwa kuwa tunatoa elimu kwa wananchi, wananchi wengi wanakuwa na imani na TAKUKURU. Kwa hiyo kuna mambo mengine wanaleta taarifa ambazo hazihusiani na rushwa, lakini tuna wajibu wa kuwasikiliza. Baada ya kuwasikiliza, tunawapeleka kwenye idara husika. Kwa mfano, anaweza akaja mama mjane hapa anasema anaongelea mambo yake ya mirathi. Tuko na wataalamu hapa, tuko na wanasheria, basi watamshauri, watampeleka kwenye eneo husika, anapewa huduma. Kwa sisi hatumwachi kwamba kwa kuwa hili swala sio la rushwa, wewe umefika hapo ofisini wewe nenda. Hapana. Tuna wajibu pia wa kuwapeleka kwenye maeneo husika ili waweze kupata haki zao. Lakini kuna eneo la mashtaka kwenye uchunguzi, tuna uchunguzi na mashtaka. Kwenye eneo hili pia kwa kipindi husika tulifungua kesi mpya moja mahakamani na kufanya kesi 13 ziendelee mahakamani, ambapo kesi 11 ziko katika hatua ya usikilizwaji na kesi mbili zipo katika hatua ya kutolewa hukumu. Kwa hiyo sisi kama TAKUKURU huwa hatumuonei mtu. Mpaka mtu tumempeleka mahakamani lazima tuwe tumejiridhisha kwamba kuna kosa la jinai amelifanya linalohusiana na kosa la rushwa na makosa mengine yahusianayo kwa mujibu wa sheria. Kwa kipindi hiki tulibahatika kupata kesi moja ambayo tulifungua katika mahakama zetu. Mikakati sasa ya mwezi Oktoba hadi Disemba. Kama kawaida, kama nilivyosema kwamba tunaendelea kutoa elimu dhidi ya rushwa na kutatua kero za wananchi kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki. Kwa huu ni mkakati ambao lazima tushirikishe wananchi katika mapambano dhidi ya rushwa. Watupe taarifa za vitendo vya rushwa, watupe taarifa za ubadhirifu kwenye miradi, fedha za miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tutaendelea na jukumu hili pia, tutakava kata fulani kwa mujibu wa majukumu yetu, lakini pia tutaendelea kufanya ukaguzi wa miradi katika sekta afya, elimu na eneo la maendeleo ya jamii kwa maana ya TASAF. Lakini pia tuna jukumu la kufanya chambuzi za mifumo, tunaita system analysis. Hizi chambuzi za mifumo tunaangalia maeneo ambayo tukiona mfumo fulani una mianya ya rushwa, basi sisi tunafanya uchambuzi huo, lakini pia tunashauri serikali kwamba hapa kuna shida, hapa kuna mwanya wa rushwa. Kwa ni eneo pia la uzuiaji. Sasa kwa kipindi hiki cha Oktoba Disemba tutafanya katika sekta ardhi, lakini pia tumeona kwenye vyama vya ushirika kuna upigaji mwingi. Kuna watu ambao sio waadilifu kwenye vyama vya ushirika, wanakula fedha za wananchi. Wanakula fedha za wananchi. Na kwa kipindi hiki tumeokoa fedha ambazo baada ya kufanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kuna fedha milioni 160 tumeziokoa kupitia vyama vya ushirika na wananchi wamelipwa fedha zao. Na zoezi hili mkuu wa mkoa alisimamia na mkuu wa wilaya ya Mbozi tuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma hii. Kwa hiyo tumeshirikiana na vyombo vyote vya dola tukashirikiana kuokoa fedha hizi na kwamba fedha hizi baada ya kuokolewa zikarudi kwa wananchi husika. Kwa hiyo tumeona kuna mianya ya rushwa kwenye vyama vya ushirika. Kwa hiyo tutafanya chambuzi kwa kushirikiana na wadau ili kuziba mianya hiyo. Lakini pia tumeona eneo lingine tete kwenye manunuzi ya umma. Kwa mujibu wa sheria ya manunuzi ya umma, tumeona kuna changamoto kubwa kwenye manunuzi ya umma, na ndio yanapelekea fedha za serikali zinafanywa ubadhirifu kupitia kamati mbalimbali za ujenzi, mapokezi na maeneo mengine. Kwa hiyo tutafanya uchambuzi wa mfumo ili tuweze kushauri. Ndugu wanahabari, nitoe wito kama nilivyosema hapo awali ni kwamba TAKUKURU haiwezi kufanya kazi peke yake. Wadau mbalimbali tunapaswa kushirikiana nao, mkiwemo waandishi wa habari. Ni wadau muhimu sana katika mapambano dhidi ya rushwa. Na ndio maana tuko wote hapa leo ili mkahabarishe umma kuhusiana na majukumu yetu. Kwa hiyo nitoe wito kwamba Mtumishi yoyote ambaye ana dhamana ya kutekeleza na kusimamia miradi ya maendeleo ahakikishe kwamba anatekeleza majukumu hayo kwa weledi na kwa wakati na kwa uadilifu, ili tuweze kupata ubora ambao unahitajika, lakini pia uendane na thamani ya fedha, tunaita value for money. Ninawaomba wananchi kwa ujumla kushirikiana na TAKUKURU mkoa wa Songwe na mikoa mingine katika kufichua ubadhirifu wa fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na niwaombe watumishi wenzangu wa umma wawe mawakili wa kusimamia fedha za umma zisiibiwe, kwa sababu wamepewa majukumu ya kusimamia fedha hizi. Kwa hiyo tushirikiane na TAKUKURU kuhakikisha kwamba tunapata thamani ya fedha kwenye miradi husika.